Herself for the planting season. Take a look.
As you can see, our farmer of the day, Noreen, is busy, hard at work, making sure that our land is well prepared. Na nataka sasa Noreen nimpigie story. Noreen, tusimamishe kazi kidogo, alafu tutaendelea, si ndio?
Yes. Sawa.
Now I want you to talk to me, uniambie safari yako ya ukulima ulianza lini na hapa mali tumesimama umepanda nini na nini kwa shamba yako?
Okay, safari yangu ya ukulima nimeanza 3 years ago. Nilianza tu na hii shamba yenye mko ndani hii ndio nilianza nayo. Na huwa napanda tu mahindi first season, alafu second season ndio naweka maharagwe ya 2 months. Nikimaliza maharagwe ya 2 months ndio naweka sasa mboga.
Right.
Yes.
Hiyo umeanza 3 years ago. Before uanze hii mambo ya ukulima, ulikuwa unafanya nini?
Yes.
Alafu nini ikakushika hivi ukasema wacha niingie kwa hii ukulima?
Ukulima mimi ni wazazi wangu. Wazazi wangu, mimi nimelelewa na wazazi wakulima, nimefunzwa na wazazi wakulima. Sasa venye nilikuja, nilipata ndoa yangu, pia mimi nikaingia tu kwa ukulima.
Alright. Na ukaanzia hapa mali tumesimama.
Hapa ni kwangu.
Aha. Na unasikia vizuri ukisema hapa ni kwangu. Alright. So hii shamba nataka sasa tunaitayarisha kupanda mahindi.
Yes. Mahindi, yes.
Lakini venye naona ni kama kuna sukuma, ni kama kuna vitu ambayo ilikuwa inaendelea hapa. What was going on?
Yes. Sasa ni venye nilitoa maharagwe mwezi wa 9, wa 8 na wa 9 na wa 10, mi hupanda maharagwe. Ina take around 3 months. Sasa mwezi wa 10 wakati nilitoa maharagwe, juu sitaki shamba yangu ikuwe chafu sana, nikaeka mboga. Yes.
Sasa ndio hii mboga sasa lakini
Hii mboga unaweka kwa sababu inakusaidia pia shamba yako isikuwe na magugu mingi sana, kila wakati unapalilia. Yes.
Na hii mboga sasa tutaitumia ama ni kutoa tunatoa?
Sasa saizi ni kuitoa. Sahii ni venye niko nafanda na nafanya second,
Plowing.
napalilia second plowing, niko naitoa.
Haya.
Siwezi ilimia ndani tena.
Right.
Yes.
So nataka tutoe hata hii ni weeds, hii tunatoa.
Yeah, hii tunatoa.
Ehe. Hii
Tunatoa.
Hii sasa ni
Unaingoa mpaka hii mizizi yake itoke.
itoke kabisa kama hii imeacha.
Usiachie chini. Hiyo imeacha. Sasa ikiacha inaweza mea tena. So na make sure umeingoa kabisa.
Okay.
Imeisha chini. Alafu tunairusha hapa kando. Ikikauka, ujue ikikuwa mingi sana itakauka, then haitarudi tena kwa shamba.
Aha.
Haitamea tena.
Kwa hivyo hii yote ni weeds yenye tunafaa kutoa.
Hii yote ni weeds, yes.
Tuendelee kutoa kwa sababu si ni shamba tunatayarisha, na unahakikisha umetoa hadi mizizi yake ndio isimee tena.
Mzizi yake.
Aha. Na sasa ukifanya hii kazi kwa hii shamba, wewe unafanya peke yako ama kuna watu wanakuja kusaidia? Sababu hii space ni kubwa.
Inategemea na pia mapato.
Kama sasa ukifanya hapa peke yako utachukua muda mgani?
Like 1 week nitakuwa nimemaliza nikiwa peke yangu.
1 week utakuwa umemaliza. Lakini sasa si unaona uko na mimi, unaona tukichukua muda mgani? Hii pesa yenye niko nayo 2 days tunamaliza, si ndio?
2 days tutakuwa tumemaliza.
Sisi ni wakulima hodari. Na hii sukuma tunatoaje? Sababu
Natoa, tutoe pia kwa sababu natayarisha.
utaipika ama sasa hii imeisha hivyo?
Hii imeisha hivi.
Imeisha hivyo.
Juu pia inakauka hapa.
Oh. Alright. Sasa tukishatoa magugu, tukishatoa sukuma, tunaendelea kulima.
Tunaendelea kulima.
Aya. Sasa kuna hizi. Unaona hizi venye iko kubwa kubwa.
Kubwa kubwa.
Tunafaa kuitoa yote ishe.
Tunaigonga hivi. Ikue ndogo ndio wakati unapanda ukifunika mbegu yako hii kubwa hii ina take time. Mvua itanginyesha igonge ndio mbegu imee. Unajua sasa ukiekelea mbegu chini, ukiekelea kama hii ni mahindi yako umeekelea hapa, alafu kuja uwekelee nini kama udongo kama hii. Umeona it will take time ku germination.
Germination hata haitatokea. Kwa hivyo
Haitatokea, inaweza oza na sasa tunaigonga.
tunaigonga hivi mpaka itoke kabisa.
Yes. Ikue very fine.
Alright. Sasa Noreen, unaona venye tunalima hivi, tunahakikisha mchanga iko sawa.
Yes. Yes.
Ndio uhakikishe pia afya ya hii mchanga iko sawa.
Iko.
Kila wakati unaweka mbegu yako, mambo inakuwa sawa. Huwa una improve aje health ya mchanga yako?
Huwa na improve na manure. Hiyo manure ni mchanganyiko wa masamadi ya ng'ombe. Alafu pia after kuvuna mahindi yako kuna hizi Unazielewa? Hizi stocks za mahindi zenye zitakuwa zimebaki. Hizo stocks tunapatia sometimes pia ni chakula ya ng'ombe. Unaipatia. Then hizo leftovers hizo ndio unaweka, unachimba shimo, then unaanza kuweka hiyo takataka ya uchafu kama hizi magugu unaweka ndani. Ng'ombe ikikula hizo leftovers unaweka ndani. Then asubuhi after ng'ombe imelala, unatoa hayo masamadi ya ng'ombe unamwaga ndani, umeelewa? Alafu after some time itakuwa imeanza kuoza.
Huu unaivisha kwa muda mgani?
Tuseme like 3 months unapendua. So tunavuna mahindi mwezi wa 9. Sasa mwezi wa 9 ndio ng'ombe zinaanza kukula hizo leftovers za mahindi. Sasa after kama tuseme December itakuwa imeanza kuoza, unapendua. Sasa ukipendua ile ya chini itakuwa imeoza zaidi kuliko ya juu. Sasa tena unaipendua.
Pendua.
Unakaa hivyo wakati sometimes kuna kuanga na mvua December. December ikishaisha kuna kuanga na mvua. Hiyo mvua inatusaidia kwa sababu inaendelea kuozesha hiyo manure. Sasa hiyo ndio wakati tena unaipendua. Haya, hii Januari tena unaipendua ili make sure imeoza vizuri. Sasa hii mwezi wa pili ndio tunaanza sasa kubeba hiyo manure tukiweka kwa shamba. Sasa kama kwa shamba like somewhere like this one, so umeona hii soil sio same na hapo.
Hebu tuone vizuri wapi na wapi si the same.
Hapa.
Hapa si same na wapi?
Na hapa.
Kwa nini si same na shamba ni moja?
Sio same. Sio same. Hapa ukipanda mahindi yako itakuwa na afya hapa. Lakini hapa inaweza kuwa na afya. Sasa which means hapa inafaa uweke hiyo manure i boost.
Ukiangalia hivi ni nini inakuonesha hii mchanga ya huku na ya huku si the same? Ni nini imefanyika?
The color.
Oh, na ni nini inaweza kuwa imefanya kwa shamba moja kuna mchanga ya aina tofauti?
The color. Kama hapa hivi, umeona sio flat area. Hapa ni kuna, but hapa ni flat area.
Alright. So tukishachimba sasa uko tayari kuanza kuleta hiyo manure.
Yes.
Sababu hapa tunafanya vitu practically. Si tuende tuchukue hiyo mbolea ndo tuone venye hata unaiweka tukitayarisha shamba.
Hapa ama huko?
Wewe ndo utatuambia tuchukue wapi?
Si tunachukua hapa juu.
Sawa, kuja tuende.
Iko ready tu.
Ndio hii hapa.
Ndio hiyo. Umeona hapa ndani imekauka.
So hii ni hiyo mchanganyiko ya hiyo samadi ya ng'ombe.
Na leftovers za chakula ya ng'ombe. Umeona bado zingine hazijaiva vizuri.
Hazijaiva kabisa.
Hazijaiva vizuri.
Sasa hii ukiangalia hivi iko tayari kupelekwa kwa shamba?
Yes.
So tunabeba aje na tunaispread aje?
Yeah.
Unasema
Yeah, that's why inaanza mapema.
unaingia kwa shamba saa ngapi?
Saa 12.
Na kutoka ni saa ngapi?
Saa 6 hapo.
Saa 6 mchana. Kwa hii miaka 3 ambayo umekuwa ukifanya hii kazi ya ukulima, umekuwa ukipanda mahindi, unaweza sema umepata manufaa kama gani wewe kama mkulima?
Kama mimi, hii ukulima huwa inanisaidia kwa sababu sinunui chakula. Mahindi niko nayo, mboga ukiona nimekuwa na mboga. Sasa chakula kukula sio shida.
A very interesting feature right here in Bungoma County. Remember, this particular place is called Mukuyuni, where Noreen has been a farmer For the last 3 years. So as we were preparing the land, nimefundishwa kutoa weeds, tumetoa mboga, tumeendea mbolea, organic manure, tumeweka kwa shamba, and it has been such a great pleasure to learn that and more. But please keep it Kenya's Gold. As usual, tutaendelea na safari hadi siku ile tutaweza kuharvest and even go to the market. Thank you so much for watching. Lakini kwa sasa, Noreen alisema tuko na only 2 days, so let me get back to work.